Rwanda as well, sought after in Uganda and Tanzania.
Klabu ya Congo United ilishuka ngazi msimu jana baada ya kumaliza mwisho kwenye ligi kuu nchini kwa kupoteza mechi 20 kati ya 30. Na hasa chanzo cha masaibu yao kimeanza kuibuka baada ya wengi wachezaji wao pamoja na aliyekuwa meneja Arif Baghazal kuigura timu hiyo. Baghazal anasema kwamba wachezaji hao walikumbana na changamoto si haba, mojawapo ikiwa ukosefu wa fedha, hivyo basi matokeo duni.
Namna nilivyojitolea kikamilifu, kujitolea maisha yangu yote, bidii yangu, afya yangu, nafasi yangu na pesa zangu, kuona kuwa timu iwe imesimama, lakini kutokana na kuwa kutokuwa na watu viongozi wa kisawasawa, ndio timu hii ikaweza kuporomoka na kuteremshwa daraja.
Baghazal anadokeza kuwa anasakwa na vilabu vingi, anasema kuwa klabu hiyo itahitajika kuimarika vilivyo, ama sivyo itasambaratika.
Itakuwa ngumu sana kwa sababu hivi sasa timu nyingi zimejitengeza. Ukweli ni kwamba watakuwa wanaanza tena upya, ambayo itachukua muda sana mpaka ile timu ikatch up na timu zingine zilizoko juu.
Katika magharibi mwa Kenya, klabu ya Nzoia Sugar imeanza kuamka baada ya kutoa kikosi cha wachezaji 30 kitachoanza mazoezi. Klabu hiyo iliyosambaratika miaka 6 iliyopita inalenga kujiimarisha ili kufuzu ligi ya daraja la pili nchini mwaka ujao.
Na wale ambao wataonekana kwamba wana vile vipawa watachaguliwa na watajoin hiyo timu.
Kwa sasa Nzoia imeanza kukarabati uwanja wao wa Sudi ili kuuandaa kwa mechi za usoni. Joel Omoto, KTN Michezo.